Unavyoniona naendelea kula tizi tula kwenda kunyanyua ndolo ya Golden Denifu na twende tukalifanya jiji hili lionekane kama New York City. Na hizi Tunataka tukalifanya jiji hili lionekane kama New York City.
New York.
Sisi hatunaga mbambamba, waga tunafunga jiji, waga tunafunga mtaa. Uwanja ndege, yani uwanja kati uwanja ule wa Mwalimu Nyerere International, kuanzia Terminal 1, Terminal 2, Terminal 3. Siku Yanga tunapobeba ile ndoo ya Golden Denifu, uwaga kwanza mameneja wa ule uwanja uwaga anatupisha kwamba wasema wananchi leo wana jambo letu. Kwa sababu unaona sisi tukibebaga kombe, waandishi wa habari wa dunia yote mpaka huko Umoja wa Mataifa, BBC wote waga nakuja kuangalia mabingwa ya kihistoria.
Nini kinaendelea Tanzania?
Kinacho kwa sababu unajua mpaka Putin huko anasimama anaangalia Tanzania kwani kulioje, lakini akija kuangalia pale gari imeandikwa champion, anakuambia hawa ni mabingwa wa nchi. Sisi tunaga mbambamba, lakini wenzetu akibebaga kombe, yani hata fuso yenyewe ya kubeba lile kombe waga lalikosa. Lakini sisi waga tuna gari ile ambayo yenye lotion kama mbili. Yani sisi tangia tuanze kubeba ubingwa hatujawahi kubeba kombe kwenye fuso. Sisi tunawaga tunachukua ile gari ya bilioni 200. Tena ile gari ina lotion mbili. Yani gari moja sasa na gari mbili. Kwa hiyo sisi waga tunachukua gari ile, wachezaji wanakaa juu kabisa, ile kombe na linginiza juu kabisa. Yani naweza nikasema kifupi, dunia waga tunaisimamisha. Yani mambo yote wanakuambia, hata Mama Samia mwenyewe akiwa na uzuri wa serikali, lakini akisikia Yanga anateremka na kombe la Golden Denifu, na mara nyingi sana waga tunachukulia mkoa wa Mbeya ni moja kati ya mkoa yenye bahati sana. Mara hii ni mara tatu mfululizo yote tumechukulia mkoa wa Mbeya kule. Yote tumechukulia mkoa wa Mbeya. Lakini safari hii inaweza kukuta kidogo safari kama tukachange, kwa sababu mechi za mwisho mara nyingi sana huwa tunakwenda kumalizia mkoa wa Mbeya. Sasa safari nikiangalia kwa haraka haraka, mtu ambaye tunakwenda kumaliza ligi tukiwa tayari tumeshatangaza ubingwa, naona Tanzania Prisons yule yule ambaye tunakabidhiwa ubingwa tunaona kuja kumalizia hapa. Ila ili tufanye parade vizuri, viongozi wa Yanga najua lazima hii mechi wataihamisha, wataipeleka mikoani. Kwa sababu hivi kwa mfano mechi, kwa sababu siku hiyo ya wanasema funga ligi waga zinacheza kwa muda huu mmoja. Sasa kwa mfano hivi tuchukue kombe saa 12 kwa mfano kama Taifa ama Chamanzi, ubebe kombe saa 12 na Kizeru unatembeaje watu waone kabisa kwamba ma champion.
Watu hawataona bwana.
Ili unajua ili kombe lionekane sio la wizi wizi, lazima uteremke asubuhi kuanzia saa 5. Tunatokaga pale Mwalimu Nyerere. Mimi kama Yanga natokaga kule nani Mbeya kule. Wanateremkaga Mwalimu Nyerere International hapo kama saa mimi wanateremkaga kama saa 6, saa 6, saa 5 hivi. Lakini mimi wazamini saa 12 ndo nakuaga pale International pale.
Ushafika.
Kitambo sana. Kwa sababu na msimu huu kama kawaida tena ni kama wataipeleka mkoani, nitaka niende huko, lakini naweza nikaenda huko afu nikachelewa kurudi huko.
Na msimu huu pia kama kawaida.
Hiyo mechi nalikava, nasubiria hapa hapa na mavuvuzela yangu yale kama kawaida, Mwalimu Nyerere International champion.
Na Victor safari ataenda?
Najua mpaka mwezi wa sita sita hivi, kwa sababu ligi hii inakwenda kutamanika kunamo tarehe za mwishoni mwishoni mwezi wa 5 wa 5 kwa 6 6 huko ndio ligi inakwenda kuisha. Alafu nikimwangalia dogo sasa hivi na vile vijezi vile na sasa hivi alivyojanjaruka sasa hivi, najua nitalazima nimtie kwenye kibegi, kwenye kibega hapa.
Nikafikiri mnapo kwenye kibegi bwana.
Namweka kwenye bega hapo. Unajua begi na kibega vinaendana endana. Namtia kwenye bega naomba mwanangu twende kaone kombe la Golden Denifu. Unajua unavyokwenda kwenye sehemu kama zile, mtoto mdogo kama huyu anakwenda kuona kombe la Golden Denifu. Hata siku wewe mzazi ukija kufariki na kufa, unaacha simulizi kwamba baba alinipelekaga niliona kombe la Golden Denifu nikiwa bado kichanga. Unajua hizi clip huaga zinahifadhiwa. Kwa hiyo siku kwa siku hata nikija nikidondoka kwamba rais wa yote Tanzania, wakati Yanga anateremka na kombe la Golden Denifu uwanja ndege International, alienda na mwanae. Clip hizi hapa. Kwa huko mbele mbele mtoto anakwenda nilikuwa na babangu mimi, picha zetu hizi hapa na video zetu hizi hapa. Kwa hiyo tunasubiria tu mabingwa. Yaani unaweza nikasema sasa hivi kama vidume ambao vinachelewesha kula tu, lakini kula kupo. Yaani kumeshaonekana kabisa chakula dhahiri kabisa ambao ni kombe. Moja kwa moja tunalo sisi. Yaani yeye inagomba.
Hakuna wa kuzuia.
Yaani hatuna, kwa sababu unaangalia mpaka sasa hivi ubingwa tunao sisi mara 30, mara 30, mara 30, mara 30. Alafu kuna mpuzu mmoja akashakunywa mkangafu na Wanzoke anakwambia timu yenye vikombe vingi tu, watoto wa Mudi na vikombe vingi. Muulize ana vikombe vingapi mpaka sasa hivi? Mwenye vikombe vingi ni mimi. Unajua mtu anapozungumzia vikombe lazima muulize kwanza vikombe vya aina gani. Hata kikombe cha chai anaweza akaitwa kikombe cha chai, lakini na nimewaandalia safari hii, na nimewaandalia watoto wa Mudi.
Au vile ulivyokuwa unakuja navyo uwanjani pale. Umeandaa tena?
Kwa sababu watoto wa Mudi nawaangaliaga kwenye mechi zao, kuna majamaa fulani anaendaga na kale ka kibegi ka kikombe. Sasa najiuliza, mna wanaikaga vikombe vya chai ama vya uji?
Wanaita kwa nini?
Sasa
Kibegi cha makombe.
wanasema kibegi cha vikombe. Sasa najiuliza kwa timu ile mbovu kikombe gani ambayo anakwenda kukibeba? Labda Labda kama ni kibega vya vikombe, ni yale ni vile vikombe ambao wanakwenda kushiriki, Yanga ashiriki. Na ndio maana msimu huu 2023-24 ukimwona mtoto wa Mudi kabeba ubingwa, basi huo ubingwa basi ni wa timu nne. Yaani mechi ya kwanza, pili, tatu mchuano imeshaisha, au Yanga michuano ile hajashiriki. Lakini Yanga kama kashiriki, mtoto wa Mudi abebi ubingwa ngo. Na ndio maana hata nimekwambia hivi, mtoto wa Mudi ukimwona na ubingwa wowote 2023-24, ubingwa huo una timu nne na afu michuano imefanyika ndani ya siku tatu.
Yaani Yanga akiwepo
Yaani michuano hii imeanzia nusu finali. Kwa sababu mtoto wa Mudi unajua anamrahisishia, unajua sasa hivi wamempigia mahesabu, akianza awali anaishia robo finali. Na ndio maana anaitwa mwaka robo, na akianzia robo anaishia robo hiyo hiyo. Sasa safari hii wakaamua bora wamrahisishie, wamvushe pale kwenye robo finali. Yaani wamvushe sasa, asianze robo finali, aanzie nusu finali. Na maana nusu finali timu nne hizo. Kwa hiyo siku ya kwanza mtu anaingia finali, siku ya pili yake michuano ile imeisha. Na michuano hiyo amekwenda kuchukua mtoto wa Mudi ubingwa, Yanga hajashiriki. Lakini kama ningeshiriki ile michuano ile ile ya Zanzibar ile, mtoto wa Mudi asingebeba kikombe kaka. Ana ubavu wapi wa kubeba?
Wao wanasema ni kombe kubwa.
Nimekwambia hivi.
Linajumuisha timu nchi mbili hapa, upande wa Tanganyika, Tanzania bara na visiwani. Hilo ni kombe kubwa.
Kwanza kwenye kombe kwenyewe mimi naweza nikasema kombe lile jinsi lilivyoanzishwa, yani kama kuna shabiki yoyote anatoka mkoani Mbeya au mkoani Arusha anasema bwana watoto muda anacheza fainali kesho, hapa akatoka mkoani Mbeya anasema nataka nikaiangalie, mpaka anafika Dar es Salaam, michuano imeshaisha. Ni jinsi gani kwamba michuano ambayo yani kama kuna shabiki anasikia kwamba watoto wa Mudi bwana wana fainali, alafu akatoka mkoani, tunaona kama kwenye wiki ya mwananchi au tunapokutana na watoto wa Mudi tunasikia bwana mimi natoka Mbeya, natoka sijui Mwanza, sijui natoka wapi, nataka nikaangalie timu yangu. Yani kama atatoka Mbeya anakuja kuangalia fainali ya watoto wa Mudi, yani kile kitendo cha kutoka Mbeya mpaka kuja Dar es Salaam anakuta michuano imeshaisha. Wewe michuano inafanyika ndani ya siku tatu imeshaisha. Ina maana hata taarifa mjumbe, ina maana hata kama umempelekea taarifa wakati anataka akurudishie majibu kwamba okay tayari michuano imeshaisha. Sasa michuano hiyo, alafu michuano hiyo walikutana Mpemba na Wazalamo. Wazalamo walikuwa wawili, mtoto wa Mudi na Azamu, mapati hawa. Alafu kule kulikuwa kuna Wapemba wawili. Sasa ukija kwenye fainali sasa wamekwenda kukutana watoto wa Mudi na shoga yake Azamu. Sasa unajua katika mchezo wa Azamu haunaga hata umbambamba tena, unaga hata nguvu hata siku moja. Nani unaona bana watoto wa Mudi hawa bwana, kwanza mimi nawaonea huruma.
Umeona jezi ile?
Ana moyo huyu bado. Yani ana moyo kuendelea kuvaa.
Umeona jezi ile?
Nakwambia ana moyo kuendelea kuvaa jezi. Wenzake wote washatia kwenye makabati jezi zile.
Wamesha jezi hawavai.
Nani? Nimekwambia hivi, sasa hivi watoto wa Mudi, ule mtambue mtoto wa Mudi sasa hivi. Eh bwana, jezi nyekundu muioni. Ila ukitaka kuwagundua kwamba ni watoto wa Mudi, jezi ya Mamelodi. Yaani ukimwona mtu yoyote amevaa jezi ya Mamelodi, ni mtoto wa Mudi. Yaani hiyo ina wewe chunguza mara nyingi sana. Yaani ubingwa wao sasa hivi ni jezi ya Mamelodi. Kwa hiyo sasa hivi jezi nyekundu na weupe zimeshapungua mtaani. Sasa utawajuaje ukimwona mtu amevaa ile jezi inaitwa Umutu? Ukimwona mtu yoyote kavaa Umutu hapa, imeandikwa Umutu hapa ya Mamelodi, mtoto wa Mudi huyo. Kwa hiyo jezi zao zenyewe sasa naziona zito, wanaamua kuvaa jezi za Mamelodi. Sijui tunaelewana sijui. Jezi zao zenyewe zimekuwa nzito. Wanaamua sasa kuchukua jezi za timu ambayo tena sio ya Tanzania, ya nje za nje, Mamelodi. Ndio wanazivaa. Yaani ukimwona shabiki yoyote amevaa jezi ya Umutu, ujue huyo mtoto wa Mudi.